Naam, ndugu zangu wapendwa, tunaendelea na mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube hii ya Kapilima Medicine. Mimi ni Dr. Kapilima, niite Kapilima Wizard, King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Napatikana Gongo la Mboto, mwisho ndiko ofisi zinakupatikana na duka letu. Na leo nitakufundisha dawa ya pumu ya ngozi au skin asthma. Pumu ya ngozi au skin asthma. Pumu zipo nyingi sana. Kuna pumu ya kifua cha kubana, pumu ya kifua ya kawaida, lakini kuna pumu ya ngozi. Na leo nitakufundisha hii pumu ya ngozi ikoje. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kusema ni kama vile fungus. Lakini hii sio fungus, hii ni pumu ya ngozi na hii inatibika ndugu zangu. Hii inatibika. Hii haiwakuti weupe peke yake au mahalbino peke yao. Hii hata mtu wa kawaida inapata, hali mradi tu hawe na pumu ya ngozi. Basi wewe ukitaka kunifollow Instagram ni follow kama Khalid Kapilima, Kapilima Abo au Dr. Kapilima. Lakini Twitter nitafute kama Kapilima Wizard, TikTok nitafute kama MBUI CHAWAGI, Like nitafute kama Kapilima Wizard. Lakini Facebook kule nitafute kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Dr. Kapilima Siri ya Mitishamba. Unaweza kunipata kule Facebook. Lakini Gongo la Mboto mwisho ndiko ofisi zetu ziliko. Karibu dukani kwetu jipatie dawa za jumla na rejareja. Lakini pia upo mkoani au nje ya nchi unatumiwa dawa. Mfano Amerika, Marekani, UK, Uingereza, lakini Australia, Canada, Belgium, Oman na kadhalika, ambako ndege zinafika, basi unapata ndege na dawa yako vizuri tu kwa uhakika. Kwa wale ambao wanahitaji pete za bahati, pete za rohani, pete za nyota, basi pete za kinga, pete za kuondoa maradhi, karibu sana. Pete zote hizo tunazo, karibu sana uweze kujipatia tiba hiyo. Lakini unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, pumu, lakini unasumbuliwa na tezi dume, lakini pia unasumbuliwa na mambo ya uzazi, kusafisha uzazi, mimba zinatokatoka, lakini pia unasumbuliwa na magonjwa ya kisukari, presha ya kupanda ya kushuka, karibu uweze kupatiwa dawa UTI sugu, fangasi sugu, njoo upate dawa. Ndugu yangu, kama nilivyoelezea hapo, hiyo ni pumu ya ngozi, na pumu ya ngozi inatibika na inatibika vizuri kabisa, sio hospitalini, hata mitishamba inatibika. Na leo nitakufundisha njia tatu ambazo unaweza kujitibu hii pumu ya ngozi au skin asthma au skin aczema. Skin aczema. Dawa ya kwanza kabisa unaweza ukatafuta mafuta haya, mafuta ya abati sauda, mafuta ya abati sauda, mafuta ya ufuta, mafuta ya ufuta, lakini pia ukatafuta mafuta ya sandalwood na mafuta ya rozi, ukachanganya pamoja, ukawa unajipaka kwa kutumia pamba, unajipaka kwa kutumia pamba. Alafu huku wewe mwenyewe utachukua karafuu ya unga, utachanganya na mjafari, utachanganya na mkumbi, utachanganya na watu, utachanganya na bati sauda ya unga, utachanganya na ardari ya unga. Utakuwa unakunywa asubuhi na jioni mpaka hali yako itapokuwa imekuwa safi. Lakini dawa yetu ya pili, haya ni mafuta ya nazi. Utachukua mafuta ya nazi, utachukua mafuta ya chikichi, utachukua na mafuta ya soya, utachanganya pamoja, utakuwa unajipaka. Halafu utachukua dawa hizi za unga, utakuwa unakunywa mkumbi, karafuu ya unga yenyewe, lakini koto, lakini pia utakuwa unachanganya na arkususi, utakuwa unakunywa asubuhi na jioni mpaka hali itapokuwa ipo nzuri. Na dawa yetu ya tatu, haya utachukua manja.